Unajua watu wengi kwenye imani huko tuna na changamoto ya afya ya akili pia. Tumejiingiza changamoto ya afya ya akili kwa maeneo mengi ujue. Kwenye ndoa ipo, akili imevurugwa, kwenye imani hiyo unaona akili imevurugwa kabisa, na tatizo hakuna msingi mzuri. Na ndio maana jana hata rais alizungumza kwamba ukiona matatizo ya magomvi kwenye familia sisi tusihangaike na hayo magomvi, huku kwenye imani hakuna msingi mzuri, kwani hao si waumini wetu? Wanaofarakana wanaoachana si waumini wetu? Wapi sisi tumefeli? Wakati mwingine hatuwaambii kwa sababu ya uwezo wao juu, na wana kiburi, anasema ukiniambia hapa na hama naenda hapa. Tusingewapokea huko anakohama. Kama mtu amevuruga huko anakokuja hatumpokei. Lakini mtu anaweza kuacha mke, unaona, akaenda kanisa lingine akafungiwa ndoa, anaacha mke bila sababu, kama kuuana hiyo sababu nyingine, lakini anamtelekeza hapa kanisa lingine anamfungia ndoa. Cha msingi awe na hela. Maisha yako akiwa mazuri, basi hata wachungaji hawaoni.